Sasa tumwombe Sheikh Nuruddin, mzee wa 1 kwa 10, naye atupe nasaha zake. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, mabwana na mabibi, assalamu alaikum na amani ya Mola iwe juu yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 21, bado angali kijana mdogo, kwa sababu utume rasmi amepewa akiwa na umri wa miaka 40. Kipindi ambacho ana umri wa miaka 21 aliwahi kushiriki katika umoja usiokuwa wa kidini, umoja kwa maslahi ya nchi yake ya Makka. Ukisoma katika vitabu vya sira, vitabu vya historia, umoja huu unaitwa Hilful Fudul, na waliungana wasiokuwa Waislamu na walio Waislamu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi ya taifa lao, kama ambavyo sisi pia tumeungana kwa maslahi ya taifa letu. Katibu amekwisha zungumza ya kuwa hapa tujaungana kwa ajili ya ibada, kila mmoja ana dini yake na ana utaratibu wake wa kuabudu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikia umri wa miaka 40 rasmi ameupokea utume, akasema walau duitu ila hilfi lfuduli la ajabtu. Ule umoja usiokuwa wa Kiislamu ambao ulikuwa kwa maslahi ya taifa langu, leo tena kwa mara nyingine tena nikiwa mtume, nikiitwa kwa maslahi ya nchi yangu nitashiriki. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumpongeza mwenyekiti wetu, mwenyekiti Dr. Sheikh Alhadi Mussa Salum, mwenyekiti wa jumuiya, lakini mwanzilishi wa kamati zote za amani Tanzania. Mimi binafsi namuita mwamba wa miambani. Sheikh mgeni rasmi, leo naomba nitoe siri. Mafanikio ya Sheikh Alhadi Mussa Salum yametokana na upande wa kiumeni. Sheikh Alhadi Mussa Salum ametokea upande wa kiumeni, TMK wanaume. Temeke hatuishiwi ni makeke, na Temeke ni watu wenye kuupiga mwingi na hatupendi upweke, lakini kutizungua tunaweza tukakupiga mateke. Hongera sana mwenyekiti.
Hadha huwa Nuruddin Kishki ibn Muhammad al-Ahdali.